Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Okay, na ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, leo ikiwa ni Mei ya tarehe 28 siku ya Alhamisi mwaka 2020, napenda kukukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti ya Tanzania. Basi hapa tunafungua kurasa na gazeti la michezo la Mwana Spoti. Mwana Spoti hapa inatujuza kwamba hapa inasema kwamba Msola aonyesha majina 20 mapya kikosi Yanga japo kikiwa kinapasha. Hapa kwa chini tunaona huko Simba kama Ulaya vile. Okay, twende kwenye ligi ya Bundesliga kesho Ijumaa ni Freiburg vs Leverkusen ambayo itakuwa ni saa 3:30 usiku katika viwanja vya Schwarzwald. Okay, twende gazeti la Mwanaspoti kurasa za nyuma hapo upande wa michezo na burudani linatujuza kwamba mastaa majuu, habari ya mastaa majuu utaipata katika ukurasa wa 6. Dili za Lugaro huko Man United bado utata mtupu. Garo hiyo mashine viwembe Ulaya, kiatu cha dhahabu Ulaya ni baraa tupu. Okay, twende katika Mtanzania fikra ya kinifu siku ya Alhamisi kabisa leo, kurasa za mbele hapa inatujuza kwamba vyuo vikuu vyapewa mwongozo mpya. TCC yataka ratiba za masomo zimalizwe kabla ya wiki ya mwisho ya Oktoba. Taarifa zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Hapa chini inatujuza kwamba kamati ya bunge yaanika madudu serikali za mitaa, madaktari wazungumzia mwenzao wenzao waliougua corona, madaktari hao. Okay, gazeti la Mtanzania kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba Ciara azidi kurianika tumbo lake. Okay, Tenga Dr. Msola wakongwe kibao wa muaga Mwarusako. Inapendeza. Ligi kuu Zanzibar kurudi Juni tarehe 5. Ligi kuu Zanzibar kurudi Juni tarehe 5. Twende gazeti la Mwananchi. Mwananchi kabisa leo kurasa za mbele hapa inatujuza kwamba kwenye habari, kamati ya fichua kasoro mgao wa fedha za halmashauri. Okay, hapa bado tuko na gazeti la Mwananchi kurasa za mbele hapa nasema kwamba TRA ya wakatalia wabunge msamaha kodi ya magari. Aha, TRA ya miaka 20 ya furaha uchungu ya gazeti la Mwananchi. Inapendeza, taarifa yote ipata katika ukurasa wa 4. Okay, hapa sema kwamba TAKUKURU yaichunguza Chadema kuhusu michango ya wabunge. TAKUKURU. Wananchi kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba Mwarusako aagwa Dar es Salaam, viongozi wa soka wamlilia. Habari picha hii hapo. Madaktari watoa mwongozo klabu ligi kuu bara za funguka. Asante. Twende gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kurasa za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba vyama vya saini maadili ya uchaguzi mkuu. Madaktari hao wanasema kwamba corona imepungua nchini, wasisitiza tahadhari iendelee kuchukuliwa. Okay, hapa sema kwamba bunge la shauriwa kutunuku tuzo JPM. Vyuo kidato cha 6 Zanzibar nao kurejea Jumatatu. Aha, twende gazeti la Habari Leo kurasa za nyuma hapa upande wa michezo na burudani inatujuza kwamba ligi kuu Zanzibar kurejea Juni tarehe 5. Shusho aeleza kibao cha litapita. Aha, Christina Shusho. Mama wa gospel huyo. Simba waanza kambi, vyama vyatakiwa kuwasilisha program BMT. Okay, twende tuangalie gazeti la Nipashe. Nipashe kurasa za mbele hapa inatujuza kwamba mchungaji adaiwa kumpa ujauzito mwanafunzi mapenzi na mama. Okay, madaktari washangaa maajabu ya nyungu kupunguza corona. Habari picha yapo watu wakiwa katika kujifukiza. Sababu za Idrisa kupewa dhamana. Okay, taarifa zaidi hapa katika ukurasa wa 2. Hapa inatujuza kwamba vigogo Chadema kuhojiwa TAKUKURU. Kwenye michezo nasema kwamba Kagere kupewa dozi maalum. Taarifa yote ipata katika ukurasa wa 24. Okay, gazeti la Nipashe la michezo la Nipashe kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba Coutinho atajwa kutua Newcastle. Okay, mbivu na mbichi za Mwanyeto. Hapa chini nasema kwamba Kagere kupewa dozi maalum, lengo ni kuvunja rekodi ya kupachika mabao inayoshirikiwa na Inayoshikiliwa na Machinga ligi kuu. Okay, Kagere huyo. Gazeti la Majira kurasa za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba mahakama ya mtuhumu Idris kutumia laini isiyo yake. Bado tuko na gazeti la Majira, ili gazeti huru la kila siku, kurasa za mbele hapa inatujuza kwamba watumishi TRA kizimbani kwa tuhuma za rushwa, anaswa mpakani akidaiwa kukutwa na dawa za kulevya. Okay, hapa nasema kwamba viwango ushuru wa samaki Ukerewe vyashushwa. Viwango ushuru wa samaki Ukerewe vyashushwa. Taarifa yote ipata katika ukurasa wa 11. Mambo ya Ziwa Victoria, tuhuma nzito za wabunge Chadema zazua marumbano. Ni wa viti maalum waliotangaza kuhama NCCR Mageuzi, sababu zilivyowanyima umaarufu za tajwa, yajibu kuhusu unyanyasaji. Okay, hapa chini natujuza kwamba Sadiki yapendekeza kuondolewa vikwazo kibiashara mipakani. Okay, Sadiki. Ufaransa yapitia serikali mkopo yaipatia serikali mkopo nafuu euro milioni 70. Ufaransa. Oh, TAKUKURU ya anza kuichunguza Chadema. Taarifa yote ipata katika ukurasa wa 4. Gazeti la Majira tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani na tujuza kwamba mkataba Yanga Rariga kusainiwa Mei 30. BMT watoa agizo kwa vyama vya michezo au BMT. Twende gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, leo siku ya Alhamisi, kurasa za mbele hapa inatujuza kwamba upande wa habari, RC mhandisi Ndikilo awaonya wakulima wa ufuta. Okay, kwenye habari nasema kwamba laini ya simu yampeleka Idris Sultani kizimbani. Kwenye michezo, Simba Azam FC injini zimewaka. Okay, pole pole amelewa ugimbi wa madaraka. Amelewa ugimbi wa madaraka. Taharuki Chadema, viongozi wake waanza kuhojiwa. TAKUKURU Mbowe asubiriwa. NMB staff wazindua huduma rafiki vikundi vya akiba mikopo. Shahidi afichua makubwa kesi ya Shamim mumewe. Okay, hapa sema kwa mwanafunzi aliyekatwa mguu aomba msaada. Hapa chini habari picha, hatari wananchi watupa barakoa. Twende gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani. Hapa inatujuza kwamba Yanga Simba Yanga injini zimewaka. Okay, kocha Dortmund hakuna wa kuzuia ubingwa Bayern. Okay, Mwanyeto aziingiza vitani Simba Yanga. Anasema kwamba hatimaye Idris Sultani apandishwa kizimbani. Okay, twende tuangalie gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari kurasa za mbele hapa inatujuza kwamba Morogoro maji Bwerere. Serikali yapata mkopo nafuu wa shilingi bilioni 175 kutoa AFD. Okay, utagharamiwa mradi wa maji utakaosimamiwa na Moruwasa. Ni mwendelezo wa miradi inayoendelea kutekeleza na serikali ya Rais JPM. Hapa nasema kwamba Chadema mikononi mwa TAKUKURU ni kuhusu tuhuma za matumizi mabaya ya fedha za chama. Okay, Mbowe aingia mitini, Dr. Mashinji Mlema Lutembeka kuhojiwa. Tasafu mbioni kuanza kugawa ruzuku. Sadiki wajadili athari za korona kiuchumi na kijamii. Okay, gazeti la Jamvi la Habari kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba Mohamed Machinga rekodi yake bado ya tesa. Rhino kumpinga mahakamani kumaliza kwa ligi 2019 2020 Rhino. Okay. Wachezaji Coastal Union watakiwa kambini haraka. Okay. Hapa sema kama Simba waanza mazoezi Mo Arena. Au kikosi Simba. Vita ya Simba na Yanga kwa wachezaji Wakala aeleza. Okay, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti ambayo nimekuletea siku hii ya leo. Hapo chini ya simu yako na kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe basi uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa za kiuchumi, kisiasa na michezo hapa hapa Ngosha TV. Na watakieni Alhamisi njema na iliyo tulivu. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.